Muone ulivyowahi kusikiliza fumanizi. Umekimbilia kufumania msikilizaji, si ndio? Wakati mwenyewe tukianza kukagua simu yako humo ni majanga tu. Anyway, karibu sana msikilizaji, wote tufumanie kwa pamoja fumanizi la hatari, fumanizi balaa kuwahi kutokea, fumanizi la hospitali. Kwa hiyo tutaenda kufahamu yapi yaliyoendelea mara baada ya familia kuwakuta hawa viumbe wawili wakiwa nguo zipo zimetapakaa chini, ikionekana tayari wametoka kusaini mkataba wa kupokea malori pamoja na makontena ya watoto kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Sasa tukumbuke tu ya kwamba ilikuwa ni asubuhi na mapema, binti na Enzo wakiwa bado wamelala. Ghafla mlango ulifunguliwa kwa nje, na ulipofunguliwa tu akaingia mama Enzo, baba Enzo, Suzi pamoja na Puli, yani mke wa Enzo. Hapa atakayoendelea na jina Lucas Lumbasi, ni sehemu ya mwisho ya Ishan. Puli sasa aliwaka kwa hasira sana. Kwanza mimi na Enzo tulishtuka sana walai, lakini mimi ndo nilishtuka zaidi. Yani hii ni zaidi ya aibu. Imagine baba, yani mpaka baba mkwe. Yani hapa ndo ile inakuja ile hali ya kutaka ardhi pasuke ili upate kuingia. Maana du. Puli sasa akawaka kwa hasira na kutaka kunipiga, lakini Enzo akawahi na kukaa mbele yangu. Muda huo mimi na Enzo tulikuwa tumekumbatia shuka vizuri sana, maana shuka likianguka tu ni mtihani mkubwa sana. Suzi kwa huzuni sana akasema, mama, nafikiri tungetoka nje tuwape nafasi ya kujistiri kidogo. Alizungumza Suzi kwa huzuni sana, lakini pia alionekana kuchukizwa na ujinga wangu mimi na Enzo. Mama akasema ya kwamba, yani Madam Glory sasa akasema ya kwamba hapa hakuna sehemu naenda. Na huyu msichana mpuzi leo atakuwa kituko wa hii hospitali. Subiri tuone utavaa nini. Alijibu Madam Glory, na kwa haraka sana akaanza kukusanya nguo zangu ambazo zilikuwa zigaragala chini. Enzo akasema, mama tafadhali usifanye hivyo. Alizungumza Enzo maana mama yake anamjua vizuri, sio mwanamke wa utani utani hata kidogo. Kuna muda najiulizaga huyo Madam Glory ni mwanamke wa kawaida kweli? Basi nami nikazungumza, Madam please, nizungumze sasa nikihisi kuchanganyikiwa. Madam akasema, hivi wewe binti, umefunzwa kweli nyumbani kwenu? Ulitaka kumua mwanangu ama? Jana nilikwambia nini? Muda huo Niki akafika wodini na kubaki mdomo wazi kutokana na mambo yanayoendelea. Sasa Enzo akasema kwamba mama tafadhali mpatie Ishan nguo zake. Enzo aliendelea kumlazimisha mama yake, na safari hii alionekana kuwa na hasira kuliko mwanzo. Mama akasema kwamba usinipandishie sauti kwa ajili ya huyo mjinga wako, umesikia? Hivi Enzo, unaona ni sawa hiki kinachoendelea? Eh? Unaona ni sawa? Tazama mke wako anakukuta katika hali hii, ikiwa amerudi baada ya kujua kuwa wewe ni mgonjwa sana. Mgonjwa gani mzinzi? Eh? Mgonjwa gani anakuwa na akili kama zako wewe mbwa wewe? Ah, walai jambo liliwaka sana msikilizaji. Muda huo huo Enzo akaanza kukohoa mfululizo. Alikohoa mfululizo na akikuwa ni kikohozi cha kawaida, kwani kiliambatana na damu ambayo ilikuwa inatoka puani na mdomoni. Nilimuita nikiwa na wasiwasi sana, na kwa wakati huo mimi sikujali kuhusu utupu wangu, maana hata shuka lenyewe niliachia. Muda huo huo wahudumu wa emergency wakaja na kumchukua Enzo na kutoka naye. Kila mtu akawa anafuatilia nyuma nyuma tu isipokuwa mimi na Suzi. Suzi kwa hasira akasema kwamba vaa mavazi yako na uondoke. Nimwambie niondoke, Suzi siendi kokote, yani siendi kokote pale. Yaani namwachaje Enzo peke yake? Suzi akasema hivi Isha ni chizi ama? Au ni mwenda wazimu wewe? Umeona shida uliyosababisha? Umeona matatizo uliyoleta? Nimekwambia ondoka. Hivi mbona unakuwa kama chizi wa mapenzi wewe? Nilimwambia ndio, mimi ni chizi wa mapenzi. Kama ni kwa ajili ya Enzo, basi sawa, mimi ni chizi. Na Enzo ndio jalala langu. Kwani kosa langu mimi ni nini yani? Eh? Kumuonesha Enzo kiasi gani mimi nampenda? Au kwa kuwa mimi ni maskini? Kosa langu kwani liko wapi? Nilalamika na mwisho nikajikuta nikilia tu msikilizaji. Suzi akanikumbatia kwa nguvu sana na kunituliza. Baada ya muda nikachukua mavazi yangu nikavaa na kutaka kuondoka tu kama ambavyo Suzi ametaka. Ile natoka tu mlangoni, Puli akaja na kunisukumia ndani. Na kwa kuwa sasa ilikuwa ni ghafla sana, nikajikuta nikianguka chini Na Puli hakupoteza muda kabisa, akanifuata hapo hapo chini na kuanza kunipiga. Nisiwe mwongo bwana. Puli alinipiga tena sio kidogo, na vile sasa aliniwahi we. Shoga yenu nimebamizwa kisawa sawa. Sasa kia nani mshukuru tu Niki tu, maana yeye ndo alikuja na kunisaidia. Pole. Haijaisha mpaka ishe. Si umeanzisha mimi nitamaliza. Unajua nini? Subiri Enzo awe sawa. Utaambia familia kina Enzo hili jina la Puli umelitolea wapi na mamako mzazi ni nani? Nilipomaliza kuongea hivyo nikajitoa kwenye mikono ya Niki kwa nguvu, kisha nikaondoka zangu. Sasa Suzy alimuuliza Puli ya kwamba Puli, Ishan anaongea kuhusu nini? Puli akamwangalia Suzy kwa kumpandisha na kumshusha, kisha akatoka nje pasipo kuzungumza kitu chochote kile. Kwa upande wangu nilitoka mpaka nje ya hospitali kabisa, nikiwa na lengo la kwenda nyumbani. Sasa nikajifikiria, kwa nini niondoke? Yaani naondoka kwa ajili ya kumwogopa Madam Glory au Puli? Hapana, kama mbwai na iwe mbwai. Na ukweli wa mambo lazima ujulikane tu. Yaani lazima kila mtu ajue kuwa Puli ni Amina, na kuna ukweli wa mambo anauficha. Sasa baada ya kujifikiria sana na pepo wa shari akiwa sasa ameshanipanda kichwani, nikageuka na kutaka kurudi ndani, lakini ghafla tu nikavutwa kwa nguvu sana na kuzibwa na mdomo. Nijiongelesha kimoyoni moyoni ya kwamba he, yani ndo natekwa hadharani ama? Ndio sasa nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Basi mtu ambaye alinivuta akanisogeza mpaka kwenye korido na kuniacha, na hapo ndipo nikaweza kumuona baba mzazi wa Enzo. Akaniambia pole kama nimekuumiza. Alizungumza baba Enzo kwa utulivu sana. Nikamwambia sijaumia, lakini umeniogopesha sana kwa kweli, yani umeniogopesha mno. Babake Enzo akasema kwamba pole sana Ishan binti yangu. Najua ni kiasi gani unampenda Enzo. Najua unajali sana kuhusu yeye, lakini kwa sasa hivi nahitaji unisikize mimi tu. Basi nilitikia ndio baba na kukaa kimya ili kuweza kujua ni jambo gani ananiambia mzee ambaye hata kwenye nyumba yake mwenyewe hana kauli kabisa. Yaani Madam Glory anamuendesha mpaka mume wake. Kwa muda huu na mambo haya yanayoendelea, ningekuomba uende nyumbani, halafu mimi baba yako nitakutafuta jioni kwa ajili ya maongezi zaidi. Alizungumza baba mzazi wa Enzo kwa utulivu hali ya juu sana. Lakini baba, Ishan, hakuna cha lakini. Kwa sasa familia yangu inapitia mambo magumu sana na mazito. Kwa hiyo nakuomba sana tena sana, ondoka. Nilisema sawa, nilijibu ingawa kishingo upande tu. Mwisho nikatoka zangu na kuondoka. Hatimaye nilifika nyumbani kwangu nikiwa nimechoka sana tena sana. Yaani ukiniangalia jinsi nilivyochoka unaweza kusema nimetoka kupasua mawe, kumbe ni ujinga wangu tu wa mapenzi. Basi Pili aliniuliza kwamba we naye ulienda wapi? Yaani mimi nakupigia simu hata upokei. Yaani sijui una shida gani wewe Ishan. Afu na mbona una manundu kiasi hicho? Msikilizaji, Pili aliniuliza hivyo. Yaani kitendo cha kuona sura yangu tu na alianza kuniuliza maswali mfululizo. Kwa kuwa Pili ni BFF wangu, nikatulia na kumsimulia kila kitu pasipo kumficha jambo lolote ile. Baada ya kumsimulia, aliniambia kwamba hivi Ishan, kwani Enzo anazo mbili? Yaani kwamba ikichoka hii inaingia nyingine. Kwanza sikumuelewa, nikabaki nikimtumbulia macho tu kama fundi saa aliyepoteza nati. Pili aliniambia unaniangalia kitu gani sasa? Huyo Enzo anazo mbili? Yaani kwamba ikichoka moja inaingia nyingine automatically. Eh? Yaani kwa nini unamng'ang'ania sana? Shida nini mwenzetu? Hapo sasa ndo nikamuelewa na nikajikuta nikicheka sana. Nikamwambia wewe Pili wewe. Nilishia kumuita tu maana hata maneno alikuwa hayatoki kutokana na kicheko kilivyokuwa kimenibana. Pili akasema unacheka nini sasa? Unacheka? Haya, mimi nakuhurumia wewe ndugu yangu. Wenzio wale wana pesa, wakipata matatizo wanatatua haraka sana. Haya wewe mwenzangu na mimi tunaotoka kwa nyumba za kujamba nani wewe unafikiri hapo ukipata tatizo hapo unakimbilia wapi zaidi tu ya kudhalilika? Hebu acha ujinga wako, usijilinganishe na wale. Msikilizaji, katika siku Pili alinisema na kunifokea kama mzazi, basi ni siku hii. Pili aliongea mengi sana na yenye maana. Pili aliongea na mimi kama mzazi vile na sio rafiki, na kwa namna moja ama nyingine niliweza kumuelewa ni kitu gani ananiambia. Baada ya Pili kunipatia makavu live na kuridhika, ndo akaniuliza kwamba kwa hiyo Enzo anaendeleaje? Nikamwambia mpaka sasa sijui kwa kweli, naona Mungu tu yani yupo naye na naamini atamlinda na atamponya. Nijibu kwa sauti ya chini sana. Kwenye mida ya saa 2 usiku nikiwa sasa chumbani kwangu napika. Muda huo niliweza kusikia sauti ikigonga mlango. Kwa haraka haraka nikajua ni Pili. Hivyo nikajibu kwamba Pili ingia, sijafunga. Hatimaye mlango ukasukumwa na Puli akaingia. Nilimuuliza kwamba umefuata nini hapa? Nimuuliza kwa mshangao wa hali ya juu na kisha nikazima jiko kwanza, maana lolote linaweza kutokea. Puli akasema ya kwamba nimekuja kukupatia onyo Ishan, maana naona unataka kunipanda kichwani. Kwanza nataka ujue kuwa mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Ishan, mimi na roho mbaya sana, nina roho mbaya kinyama mno. Kwa mtu anayeingilia maisha yangu huwa simtazami mara mbili. Nilimtazama Puli nikasema unanitisha? Nilimuuliza. Puli akasema sikutishi, mimi nakwambia kweli. Isha, ni salama yako wewe ni kukaa mbali na Enzo. Na sio mbali na Enzo, yani nje kabisa ya jiji hili. Usiwe na mawasiliano na Enzo tena, otherwise utajutia sana kunijua mimi. Nikamwambia, oh, utanifanya nini sasa yani? Nilimuuliza nikiwa na jazba hali ya juu na sikupoteza muda, nikamrukia na tukaanza kupigana. Na haikuchukua muda mrefu shogangu Pili akaja na tukawa tunamchangia. Ase mimi na Pili hatukuwa na huruma hata kidogo. Tulimpiga sana Puli. Na ashukuru Mungu kelele zake ziliweza kumsaidia na majirani wakaja kumsaidia na kumtoa nje ya chumba changu. Basi niliwaka sana. Nikaambia, mbwa wewe, ya unakuja kunitambia nyumbani kwangu? Unakuja kuleta ujinga wako nyumbani kwangu? Hivi ulifikiri mimi nitakuacha kama nilivyokuacha hospitali? Rudia tena nyang'au mkubwa wewe. Msikilizaji, nilikuwa na hasira ambayo ni haipimiki kwa wakati huo. Basi majirani wakamsaidia Puli na kufanikisha kumpandisha kwenye gari yake. Ila nyie hasira hasara kwa kweli. Yaani kwa kuwa sasa nilikuwa nina hasira sana, nikakota jiwe na kutupia kwenye gari ya Puli. Na nikaweza kuvunja kioo cha nyuma. Mtume. Pili alishtuka kwa mshtuko wa hali ya juu sana, akiwa ameweka mikono kichwani. Nikasema ndio akome kujaga kwa manyumba ya watu. Nijibu kisha nikaingia chumbani kwangu na kujifungia. Siku iliyofuata niliamka asubuhi sana na kwenda kufanya usafi, kwani ilikuwa ni zamu yangu ya usafi. Nikiwa busy nafagia uwanja, muda huo ikaja gari ya polisi na walikuwa ameongozana na Puli ambaye alikuwa amevimba kila kona. Puli akasema ya kwamba afande, Isha mwenyewe ndio huyu hapo. Alizungumza Puli. Kikweli sikupata hata nafasi ya kujitetea kwa wakati huo. Nikachukuliwa na polisi na tukaondoka. Baada ya kufika kituo cha polisi nilikaa kama nusu saa hivi. BFF wangu Pili naye akafika. Nikasomewa mashtaka yangu pale na kila kitu. Sasa polisi ambaye alikuwa akisimamia kesi yangu akasema kwamba kesi yako wala sio kubwa binti. Hapa ni kutengeneza kioo tu cha gari ambacho umeharibu. Msikilizaji, ila maisha, yaani leo sasa ndio nayaelewa yale maneno ya Pili kuwa pesa ndio kila kitu. Kwa wakati huo ndani nilikuwa na akiba 37,000 tu, just imagine. Nikasema ya kwamba naomba kupatiwa muda nitatengeneza. Puli akasema kwamba afande, unajua nini? Gari yangu naipeleka garage leo na itafanyiwa kila kitu. Alafu mpuzi apate hata miezi 6 tu ya kukaa nyuma ya nondo. Alizungumza Puli akionyesha wazi kuwa amepanga kunikomesha. Mimi na Pili tujitahidi sana kumuomba radhi Puli, lakini mambo yalikuwa ni magumu sana na mwisho nikachukuliwa na kupelekwa mahabusu. Nyie mwenye pesa sio mwenzio aise. Ndani ya wiki moja tu shoga yenu nikakabidhiwa jezi zangu za orange nikiwa kama mfungwa rasmi. Walai niliumia sana na kuna namna niliona kuwa namtesa Pili wangu, kwani Pili ndio alikuwa akihangaika na huku kwa ajili yangu. Hatimaye mwezi mmoja na wiki mbili zikapita nikiwa gerezani. Ni mwendo wa kunyea kwenye ndoo tu. Kiukweli nilichalala ise, ngozi yangu iliharibika sana. Nilikonda kuliko kawaida. Homa za mara kwa mara hazikuisha kabisa. Ikiwa ni kama majira ya mchana hivi baada ya kutoka kula. Isha ni mimi nijilaza tu kutokana na uchovu ambao nilikuwa nao. Muda huo sasa akaja mmoja kati ya wafanyakazi wa hapo gerezani na kusema ya kwamba Isha, ninyanyuka, kuna mgeni wako. Nilimwangalia kwa muda na kuzungumza kimoyomoyo ya kwamba Pili naye amekuja kufanya nini huko. Kisha nikanyanyuka na kuongozana naye na moja kwa moja tukaenda kwenye chumba cha mazungumzo, na hapo ndipo nikakutana na Enzo. Enzo aliniangalia na kutabasamu, lakini mimi nilikuwa nikimwangalia kwa kumkazia macho. Nilizungumza nikiwa na hasira nikasema kwamba afande, nirudisheni tu ndani. Sasa afande akasema kwamba ni uishi na drama, zungumza na mgeni wako bwana, dakika 10 tu.
Alizungumza afande kisha akatoka na kuniacha mimi na Enzo. Nilimuuliza Enzo kwa sauti ya kisilani ya kwamba umekuja kufanya nini? Enzo akanyanyuka alipokuwa amekaa na kutaka kunisogelea, lakini akakumbuka kuwa hatutakiwi kuwa karibu. Hivyo akarudi kukaa na kuzungumza, akasema, Ishan, unafikiri mimi ningewezaje kukuacha ukae humu ndani? Nimekuja kukutoa. Sitaki kwenda kokote pale, na kama ni kutoka, wapo watu watakaonitoa, lakini sitaki msaada wowote ule kutoka kwako wala familia yako. Enzo, nimechoka sana. Najua una hasira sana. Unafikiri labda nilikususa na kukuacha hapa. Huo sio kweli Ishan. Hapo unavyoniona nina siku 3 tu tangu nitoke hospitali. Hali yangu kiafya ndio inaendelea kuimarika. Pole na kuumwa, lakini unaweza kwenda. Nilinyanyuka zangu na kuondoka na kumwacha Enzo akinishangaa tu. Ni kweli nampenda Enzo tena sana tu, lakini kuendelea kuwa karibu naye ni kuendelea kujitafutia matatizo tu, hivyo sikutaka ukaribu na yeye tena. Siku ziliendelea kwenda huku nikiendelea kutumikia adhabu yangu. Kwa upande wa Enzo kiukweli hakuweza kabisa kutulia. Alihangaika huku na huku, na kwa uwezo wa Mungu akafanikisha kunitoa na nikawa huru tena. Asante sana Enzo, lakini naomba leo iwe mara ya mwisho kuonana mimi na wewe. Nilimwambia Enzo muda huo ndio kwanza Enzo alikuwa amenifikisha nyumbani. Kama hilo ndo litakupatia wewe amani basi sawa, nitafuata. Kitu kimoja tu jua ya kwamba ukinihitaji muda na saa yote ile usite kuniambia. Bye. Alizungumza Enzo kisha akageuka na kupanda gari na kuondoka zake pasipo kuniangalia tena. Kwa utulivu wa hali ya juu nikaingia ndani na kulia sana. Kiukweli mimi si mtu wa kusali wala nini, lakini siku hii niliamua kupiga goti na kuongea na Mungu wangu. Niliamua kuanza maisha mapya kabisa, maisha ambayo hayatakuwa kama msiba kwa upande wangu. Siku iliyofuata nikaamka asubuhi na mapema sana. Nikachukua pesa ambayo nilikuwa nayo ndani na kwenda sokoni. Nikanunua matunda ya kutosha na kuingia barabarani kwa ajili ya kuuza. Kwa namna moja ama nyingine nilianza maisha yangu nikiwa na amani tele. Na nilifurahi sana. Siku moja nikiwa nimesimama sheri na wamenyea wateja matunda yao, ghafla ikaja gari kwa kasi sana na kuvamia beseni langu la matunda na kuharibu kila kitu. Nilishtuka sana na muda huo kioo cha gari ikafunguliwa na Puli alitoka na kunizomea, yani alitoa kichwa nje na kunizomea, kisha akawasha gari na kuondoka kwa kasi ya 5G. Basi raia waliokuwa pale walinipanipa pole, na wakati huo walishuhudia kila kitu. Hasa nilishiwa nguvu kabisa na sikuwa na cha kufanya kwa wakati huo zaidi ya kuondoka. Wiki moja ikapita nikiwa niko nyumbani, sina hili wala lile, na sikuwa najua nitapata wapi mtaji mwingine. Sasa kwa hasira mno nikasema ya kwamba siwezi kumwacha Puli kwenye hili. Muda huo nikachukua simu yangu na kumpigia Suzi. Suzi akasema, hatimaye leo umenikumbuka wizo wangu. Alizungumza Suzi kwa furaha sana baada ya kupokea simu yangu. Nikamwambia nimekumisi mwaya. Suzi akasema mimi pia kesho nitakuja kutembelea. Nikasema Suzi, kuna nini? Mbona kama nasikia kelele za huku na huku, yani kila kitu kiko sawa ama? Nilimuuliza Suzi baada ya kusikia makelele mengi kwa upande wake. Suzi akasema eneo acha tu wifi yangu, leo ni siku ya kuzaliwa ya Puli, ndio tupo nyumbani kwake hapa tunafanya maandalizi ya party, itafanyika usiku saa 3. Basi mimi na Suzi tuliongea mengi sana na mwisho tukaagana. Kitendo tu cha kukata simu nikajikuta nikitabasamu kwa dharau na furaha ya hali ya juu. Kwenye mida ya saa 3 hivi usiku nyumbani kwa Enzo kulionekana kuna watu wengi sana na alikuwa amependeza sana. Mziki mnene ulilindima na watu hawakuacha kucheza. Ratiba ya birthday iliendelea huku na huku na hatimaye ikafika muda wa kula keki, muda ambao nilikuwa nikiusubiri kwa hamu ya hali ya juu sana. Basi MC alisema ya kwamba kwanza kabisa keki yetu ya leo itaanza kubarikiwa na mama mzazi wa birthday girl wetu Puli. DJ, mlete mama Puli tafadhali, alizungumza MC. Muda huo huo nikamshika mama Puli mkono na kusogea naye mbele. Yaani nilisogea naye mbele ya Puli. Leo ndo lazima adhalilike mtu. Si amenichokoza. Ngoja nimalize mchezo. Kwanza kitendo cha Puli kumuona mama yake mzazi kwenye eneo hilo tena ghafla tu, alijikuta akishtuka sana na pasipo kutarajia akajikuta akimuuliza kwa jazba kwamba mama, umekuja kufanya nini hapa? Kila mtu akashtuka na kwa pamoja akauliza kwamba mama. Aha, msikilizaji, nimekupeleka mbele sana eh? Najua unataka kujua ni mwezaje kumtoa mama Amina mgawani kwake na kumleta mpaka kwenye eneo hilo.
Anyway, ngoja nikwambie ilikuwaje. Ilikuwa hivi, baada ya mimi kuzungumza na Suzy na akaniambia habari za birthday party, ndugu yenu nikapata wazo. Afu mimi sikutaka hata kupoteza muda. Muda huo huo nikafunga safari na kwenda kwenye mgahawa wa Mamina kule Manzese. Kikweli huyu mama anisamee tu, maana nilimdanganya kuwa binti yake anataka kumfanyia surprise kwenye siku hiyo muhimu ya kuzaliwa. Mwanzo alikataa kidai kuwa mwanaume hayuko Dar bali yuko Dodoma. I say, nilitumia akili nyingi sana kumwaminisha kuwa Amina ndio amenituma nimfate, na baada ya maelezo mengi ndio akakubali kuongozana mimi mpaka nyumbani kwa Enzo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa maisha yangu. Puli sijui Amina ameanzisha mambo yake akiamini kwamba ataniweza, basi ni kwamba atakuwa ameanzisha afu mimi namaliza. Kwa kuwa niliona drama limeanza vizuri kabisa na mimi ndio nimelianzisha, moja kwa moja nikasogea mpaka kwa MC na kumwomba mic, kisha nikaanza kuzungumza. Nikasema kwamba hello Puli. Hapo kila mtu alinigeukia mimi na kuniangalia kwa mshangao hali ya juu. Msahau kuwa anachukiwa kwenye hii familia. Yaani kama nilijivika mabomu kwa wakati huo. Madam Glory aliuliza kwamba huyu mpuzi ameingiaje hapa? Aliuliza kwa hasira huku sasa akinisogelea na kutaka kuchukua maiki. Sasa nikasema, Madam Glory, subiri kwanza basi nimalize kilichonileta. Najua sijaalikwa hapa lakini nipo kuwasaidia mjue ukweli wa huyo mkwe wenu. Sijui Puli, sijui Pulizo, anajua mwenyewe. Muda huo Enzo akanisogelea na kwa sauti ya utulivu akasema ya kwamba Ishani, unafanya nini? Hebu acha basi. Umekuja kufanya nini hapa? Kwa wakati huo msikilizaji, akili yangu ilikuwa ni kumdhalilisha Puli tu na sio kingine. Hivyo kwa haraka sana nikasema kwamba nimekuja kuambia ukweli kuwa huyu mwanamke mnayemjua kama Puli, jina lake la kweli ni Amina na mama yake mzazi ni huyu hapa, anauza chakula Manzese. Hapo kwanza kila mtu akashtuka na kila mtu akamgeukia Puli wa mchongo na mama yake feki. Enzo akaona haya mambo mbona yanakuwa magumu sana kwa namna hii. Haraka akanipokonya maiki na kutangaza kuwa shughuli imeisha na watu watawanyike. Kiukweli ni haribu sherehe ya watu. Lakini mimi siwezi kusahau kuwa Puli au kwa jina lingine Amina aliharibu biashara yangu kwa makusudi kabisa. Baada ya muda kila mtu akatawanyika na familia kama familia ikakutana sebuleni kwa ajili ya mazungumzo. Sawa, mimi sio mwanafamilia, lakini kwa kuwa ndio msema ukweli nikajikuta nikiungana nao kwenye kikao cha familia yao. Madam Glory akauliza kwamba nini kinaendelea hapa? Aliuliza Madam Glory. Tena alimuuliza Auntie Asu. Hivi sikuwa nimwatambulisha Auntie Asu eh? Auntie Asu ni mama wa mchongo wa Puli na ni mwanamke mwenye pesa sana na ni mtu wa karibu sana na familia ya kina Enzo. Ila mimi ni mpashukuna tu jamani. Imagine ameulizwa mtu mwingine lakini mimi ndio nikadakia nikasema kwamba mimi nitakwambia. Madam Glory akaniangalia kwa hasira akanifokea akasema kwamba funga mdomo wako wewe chokola, umesikia eh? Kwa mimi ni chokola jamani, sawa bwana. Basi Suzy akauliza kwamba Auntie Asu, kama huyu ni Amina, binti yako Puli yuko wapi? Aliuliza Suzy. Hapo kidogo hata mimi nilishindwa kuelewa. Yaani Auntie Asu ana binti yake anaitwa Puli. Na kwa nini amtumie Amina kwenye jina la mtoto wake? Baba mzazi wa Enzo akasimama kiume kabisa na kumsogelea mama Amina muuza chakula na kumuuliza kwamba kwa hiyo huu ni binti yako na anaitwa Amina, si ndio? Mama watu akajibu ndio. Kwanza mimi mnanichanganya tu jamani, binti yangu huyu ni mwanangu. Ni mwanachuo huko Dodoma. Halafu sasa hivi mnaniambia kwamba ni mke wa mtu. Ni nini kinaendelea hapa jamani? Wewe Amina umeolewa lini? Hiyo mali yako nani amekula? Msikilizaji, jambo likawa lele lele, shata shata, yuchu yuchu. Yaani nipata shika nguku chanika. Kwa upande wangu wa line ilikuwa nikifurahi tu. Na Amina alikuwa akilia tu na kuomba msamaha. Enzo wa watu akachukua muda wake na kumweleza mama Amina baadhi ya mambo, kisha akamgeukia Puli na kumuuliza kwamba kwa nini ulibadili jina na kuolewa na mimi. Puli alibaki akilia tu. Hapo Enzo alichukia sana na kujikuta akimpiga Puli mabao matatu mfululizo. Muda huo Auntie Asu akadakia kwa hasira akasema kwamba nitazungumza mimi mwenyewe. Basi kila mtu akamgeukia Auntie Asu na kumpatia attention kubwa sana. Auntie Asu akasema kwamba huyu sio Puli wangu. Puli wangu mimi ni mke wa mtu huko Dubai kwa sasa. Hivi Madam Glory, ulifikiri mimi nitaruhusu mtoto wangu aweze kuolewa na mtoto wako? Katika vitu sitaki kusikia ni mimi kuungana undugu na familia yako.
Madam Glory nakuchukia sana. Mimi siwezi kusahau yaliyotokea miaka 25 nyuma. Msikilizaji, kumbe mpenda umbea sikuwa peke yangu bwana. Kila mtu alikuwa makini sana kumsikiliza Auntie Asu. Auntie Asu alisema ya kwamba Madam Glory, unakumbuka marehemu mume wangu alivyokuwa anaumwa? Tulihitaji pesa nyingi sana, lakini ulikataa kutusaidia. Ingawa tulikuwa partners kwenye kampuni ya kwanza. Bado kwa kuwa ulikuwa ukitudai ukauza nyumba na gari yetu. Tangu siku ile nikasema utalipia haya. Madam Glory akanyuka kwa jaziba na kuuliza kwamba kulipia kwangu kuna husiana nini na wewe kutuozesha huyu kapuku wako? Leo Madam Glory anamuita mkwe wake Puli kapuku. Haya. Auntie Asu alicheka kwa sauti ya juu akasema kwamba najua kabisa ukumbuki sura ya binti yangu Puli, na ndio maana ulimpokea Amina kwa mikono miwili na kumfanya mkwe wako. Amina alimtuma kazi moja tu, kummaliza Enzo, ili na wewe upate maumivu niliyopata mimi wakati nimempoteza mume wangu kwa roho mbaya yako. Enzo alishtuka kwa jazba akauliza, nini wewe? Yaani mimi usikaji hapo jamani? Yaani kwa nini mtake kuniua? Enzo aliendelea kuuliza na Madam Asu akajibu ya kwamba Enzo mwanangu, huhusiki na chochote kile. Na ndio maana sumu ilivyokuwa inakusumbua niliwahi hospitali na kukuchoma sindano ya kukuokoa. Kwani hata sumu niliiandaa mwenyewe. Nisamee sana kijana wangu. Msikilizaji, watu wana visazi ese. Yaani watu wanataka kuuana. Basi Madam Glory kwa hasira akasema kwamba baba Enzo, naomba namba ya Afande D aje auchukue hawa mashetani sasa hivi. Basi baada ya kuongea Madam Glory kwa hasira sana, kaambiwa kwamba mama, haina haja. Haya yote uliyotaka wewe kuniozesha kwa mwanamke ambaye sio chaguo langu. Na baada ya kusema haya, naomba kila mtu aondoke. Puli wa mchongo pia utaondoka na mama yako. Mimi na wewe ndoa yetu ni batili. Kikweli mambo yalikuwa ni mengi sana msikilizaji. Kwa kuwa jambo langu lilikamilika, mimi sikuwa na sababu ya kuendelea kubakia hapo. Nikaondoka pasipo kumwaga mtu yote yule. Siku iliyofuata nikapokea ugeni nyumbani kwangu ambaye ni Suzi, na kwa kuwa tayari tulikuwa ni kama rafiki, nikampokea kwa furaha zote. Na siku hiyo mimi na Suzi tulipika nyumbani kwangu na kula kwa pamoja. Basi Suzi katikati ya story akasema kwamba haya sasa, mama mjengo, jimbo la kakaangu liko wazi, ni muda wako kujiachia. Hapo kwanza nikajikuta nikiwa mpole na kwa sauti ya utulivu kabisa nikajibu ya kwamba sidhani kama naweza tena. Suzi, mimi siwezi kuwa mke wa Enzo. Nimechoka drama za kila siku. Hatua niliyofikia natamani kwenda mbali kabisa, mbali na drama hizi za kila siku. Basi muda huo Enzo akaingia na kuzungumza akasema ya kwamba utakapoenda utaenda na mimi. Jamani, la mapenzi ya jamani. Yaani ukimwona mtu unayempenda lazima tu kamoyo kashtuke. Kitendo cha kumuona Enzo nilifurahi sana. Lakini pia nilijikaza tu na kumuuliza kwa siri ya kwamba umekuja kufanya nini Enzo? Enzo alitabasamu na kuja kunikumbatia. Akasema ya kwamba kwani hujanimiss jamani? Nilimjibu acha ujinga wako, hebu naomba uniachie bwana. Wewe Suzi, hebu mchukue kakako muondoke, sitaki kuona. Nilizungumza mdomoni tu lakini moyoni nilikuwa nasikia raha sana. Enzo akaniachia kisha akamgeukia Suzi na kumwambia kwamba sikia, kanichukua ile begi langu la nguo kwenye gari, mimi ndo nimeshamia kwa wifi yako. Nilimuuliza Enzo kwa mshtuko aliyejua kwamba nini? Basi kwa mwendo haraka Suzi akatoka nje na kuniacha mimi na Enzo. Nimwambia Enzo hapana, yani huwezi kuishi hapa na mimi, mimi sitaki matatizo. Ishan, yani kama ni matatizo ndio kwanza unayapokea na ndio anaanza. Kwanza leo nitakuwa nikiishi hapa. Kwanza leo nitaishi maisha ya kawaida kabisa na sio mtoto wa tajiri. Kwanza muda huu nitakuwa mchumba wako mtiifu, na hata ukitaka niwe houseboy wako, mimi nipo tayari. Nilibaki nikimshangaa tu Enzo anavyojielezea. Nikamwambia Enzo, naomba uache basi, naomba usikilize, hapa ni nyumbani kwangu na maamuzi ni ya kwangu. Nimeshasema huwezi kuishi hapa. Kwa mchumba wangu ni kwangu. Alizungumza Enzo kisha akajitupia kitandani. Nilimwangalia Enzo na kutabasamu kisha nikazungumza kimoyomoyo kwamba kumbe napendwa. Muda huo Suzi akiwa na mabegi mawili ya nguo za Enzo aliweza kuingia. Nikasema kwamba hivyo uko serious? Nimuuliza Enzo kwa herufi kubwa, maana amenishangaza ise. Yuko serious na anataka kuishi na mimi. Enzo akasema kwamba sikiliza, mimi nalala, nimechoka sana. Suma atakuja kuchukua gari kurudisha nyumbani, kwa hiyo panga panga nguo kabatini. Basi mimi na Suzi tukabaki tukishangaa tu.
Yaani tulikuwa tunashangaa Enzo na mambo ambayo anayafanya. Ndani ya nusu saa tu kweli Suma akaja na kuchukua gari ya Enzo na kuondoka. Suzi akasema wifi, mimi naenda, kwa hiyo mbaki salama. Alizungumza Suzi kisha akaondoka zake. Nibaki nikimshangaa tu Enzo wangu. Yaani nibaki najichekea mwenyewe kama chizi aliyekutana na jalala jipya. Hapa ba mtu ameshasema nataka kukaa, mimi nani nikatae sasa? Kwa utulivu kabisa nikaanza kutoa nguo kwenye mabegi na kupanga kwenye kabati langu la nguo. Sikuishia hapo, nikachukua moja ya t-shirt ya mpenzi nikavaa na kuendelea na kazi zangu. Baada ya muda nikatoka nje na kukutana Pili. Ni wazi kuwa Pili alikuwa ananisubiri sana. Maana alivyoniona tu akanishika mkono na kunisogeza pembeni kidogo. Akasema kwamba wewe, mbona nimemwona Enzo akiingia ndani kwako? Ha? Na sijamuona hata akitoka. Nimwangalia Pili na kutabasamu kisha nikajibu amelala. Pili alisema nini wewe? Yaani Enzo amelala ndani kwako? Usiniambie mmerudiana. Basi kwa aibu nikaangalia chini na kujibu ya kwamba amesema ananipenda na ataishi na mimi hapa. Pili alicheka sana. Akasema ya kwamba mwalimu wako wa mapenzi alikuroga tangu ukiwa tumboni walai. Do. Waisha ni wewe. Walai unanishangaza. Kwa hiyo yani hata naishiwa maneno, mtoto wa mapili mimi. Pili alivyoongea hivyo nikasema kwamba lakini mimi bado nampenda. Pili aliniangalia, mwisho akasema ya kwamba umepika nini? Maana hapa na njaa inaniuma hatari. Basi nikaingia ndani na kutoka na chakula na kumpatia shoga yangu akufa na kuzikana. Yaani alipokuwa Pili mimi nipo, nilipo mimi naye yupo. Siku ziliendelea kusonga huku mahusiano yangu na Enzo yakizidi kunawili. Walai upendo wa kweli bado upo, lakini ni mpaka ukikutana na mtu sahihi kwenye maisha yako, na nafikiri mimi mtu sahihi kwenye maisha yangu ni Enzo tu. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hiyo bwana Enzo wangu hakwenda kazini, hivyo tulikuwa tu nyumbani wote. Siku hiyo nilikuwa kama princess. Enzo alifanya kazi zote, nilipikiwa, niliogeshwa na kila kitu. Nimwambie Enzo kwamba aisee, unanidekeza sana ujue. Nisipokudekeza wewe nimdekeze nani sasa? Yaani kwenye uwepo wangu jua kuwa wewe ni kama mziwanda tu ambaye nitakudekeza, nitakulea, nitakufanya uwe na furaha wakati wote. Basi nimjibu ya kwamba nakupenda mume wangu. Muda huo kwanza tukaganda tukiangaliana tu, na ndani ya dakika chache tu zoezi likabadilika, chakula kikawekwa pembeni na tukaingia kwenye mipinduko ya kiutu uzima. Nyie msinishauri kwa huyu kaka, maana nahisi wani na mwagaga mpaka ubongo. Yaani sina akili timamu mbele yake. Maizangu nawakumbusha, likija swala la huyu kijana please msinishauri kabisa, mtanichanganya. Maisha yangu na Enzo yakawa ni maisha ya furaha sana. Maumivu na vilio viliniepuka kabisa. Waswahili husema penzi paja, na mimi na waunga mkono. Isha ni mimi ni Muislamu piwa, lakini nikaanza kwenda kanisani kwa ajili ya kijana wangu Enzo. Ikiwa ni siku nyingine tena, wapenda nao sisi tukafunga safari na kwenda sokoni pamoja. Sio kwamba eti ndio mara ya kwanza, hapana. Hii imekuwa kama desturi kwetu mpaka sokoni walitukalele. Nikiwa bize nachagua kuku ili sasa niweze kuchinjiwa, ghafla nikashtuka baada ya kuitwa jina kwa haraka, nikageuka ili kujua ni nani aliniita, maana ilikuwa ni sauti ya kike, na nikajikuta nikikutana uso kwa uso na mama yangu mdogo. Najua mama yangu mdogo mnamkumbuka, na kama mmemsahau, huyu ndiye ambaye alikuwa akiniuza kipindi naishi nyumbani kwake. Sasa mama mdogo akasema kwamba unajua nilikuwa nahisi kama nakufananisha jamani, kumbe ni wewe kweli mwanangu jamani. Alizungumza mama mdogo na kutaka kunikumbatia. Kikweli huyu mama namchukia sana. Na alipotaka kunikumbatia mimi nilikataa. Akasema Isha ni mwanangu, nimekutafuta sana binti yangu. Nimwangalia na kuangalia mkono wake alipokuwa amenishika, na kwa dharau ya hali ya juu nikamwambia kwamba wewe, naomba uachie mkono wangu kwanza. Mama mdogo akaniachia na kuniambia kwamba nina mengi sana kuzungumza na wewe binti yangu. Unaweza kuja nyumbani au niambie tu unakaa wapi alafu mimi nitakuja. Basi muda huo huo baada ya kuzungumza hivyo, Enzo akarudi, kwani alienda kununua vitu vingine upande wa pili. Mama mdogo alivyomwona akasema, oh Enzo. Mama mdogo alimuita Enzo kwa bashasha sana, akionyesha kuwa bado anamkumbuka vizuri sana. Enzo akaishia kumshangaa tu mama mdogo, kisha akashika mkono wangu na kusema ya kwamba tunaweza kuondoka sasa mke wangu. Mama mdogo alishtuka sana na kuuliza kwa mshangao wa hali ya juu, mke? Basi nikageuka na kumwangalia mama mdogo. Mama mdogo akasema, Isha, ni umeolewa mwanangu?
Nilimwangalia na kuambia kwamba mind your business bi mkubwa. Kisha mimi na Enzo tukaondoka, kwani tayari tulisha bolt bajaji na ilikuwa ikitusubiri. Msijiulize kwa nini tunatumia bajaji wakati Enzo ana magari. Jamani, mai wangu ameamua kuishi maisha ya kawaida kabisa, yani hataki kuishi maisha ya pesa mingi ikiwa hakuna amani. Miezi miwili ilipita na maisha yalikuwa yakiendelea vizuri tu. Yaani hakukuwa na vikwazo wala matatizo. Ikiwa ni siku ya Jumatano, siku hiyo sasa ikiwa imetulia zake kabisa, ni siku haina papala, nilikuwa nimekaa nje tu, nilikuwa nimekaa na Pili. Ikaja boda na kupaki pembeni na akashuka msichana ambaye kwa haraka haraka mimi hata sikuweza kumtambua, lakini alivyosimama vizuri ndio nikagundua kuwa ni Pole. Yaani msichana ambaye aliwahi kufunga ndoa na Enzo wangu. Sasa nijiuliza huu chizi kaja kufanya nini hapa? Nijiuliza kwa jaziba na kusimama kishari sana, tena nikimwangalia. Puli kwa sauti ya utulivu sana akasema za hapa. Nilimwangalia na kumuuliza kwamba nikusaidie nini? Ila kwanza kabla sijaenda mbali msikilizaji, ngoja niwaambie nyie jambo la msingi sana. Ni kwamba yani Puli ni kaisha. Yani kaachwa miezi sijui minne tu tayari, lakini amepauka utadhani na ameachwa miaka 4 iliyopita. Puli alisema Isha, ninahitaji msaada wako sana, sana tu. Nilimwangalia kisha nikamgeukia Pili na kumuuliza kwamba unamsikia mjinga? Pili hata kupoteza muda akadakia akasema kwamba wasichana wenzio hatutaki kwenda jela kwa mara ya pili. Cha kufanya tu changanya hizo fito zako na upotee katika haya maeneo, yani hatutaki kukuona binti Sayuni. Puli akasema Ishan, please, najua nimewahi kukosea. Najua kuna mabaya mengi yametokea kati yetu, lakini leo hii nahitaji sana msaada wako. Ishan, mama yangu anaumwa sana, tena sana tu. Ishan, sina msaada mwingine zaidi ya Enzo. Madam Glory hataki hata kunisikia. Auntie Aso amehamia nchi nyingine huko. Please Ishan, naomba unisaidie mwenzio. Unajua msikilizaji, kuna namna nilianza kumuonea huruma. Ukiachana na visa na mikasa yetu, bado mimi ni binadamu. Na mama mzazi wa Puli aliwahi kuwa mwema kwangu, ingali badilika ghafla. Sasa nilimuuliza kwamba mama anaumwa nini? Hapo kwanza Pili akanigeukia na kuniangalia kwa jicho moja ambalo nilielewa linamaanisha nini. Puli akasema ya kwamba Isha, ni mama yangu anaumwa mno. Tena mno, ana kansa. Matumizi ya hospitali yamekuwa makubwa sana. Mpaka sasa yani unavyoniona hapa ni sina chochote mwenzio. Nikasema sasa Puli, unafikiri mimi yani nina pesa kumhudumia mama yako kweli? Mimi pesa ya hivyo nimetolea wapi? Na unajua kabisa ni hali yangu ilivyo yani ya hovyo hovyo yani. Puli akasema najua hali yako tu ni kama yangu, lakini wewe unaweza kuzungumza na Enzo. Mimi apokea hata simu zangu wala ajibu ujumbe zangu yani. Kwa hiyo naomba unisaidie kumpigia simu na kuongea naye. Pili akadakia akasema shemeji yangu sio shirika la msaada. Nilimtuliza Pili nikasema ya kwamba akirudi kutoka kazini nitaongea naye na nitakupigia simu. Puli akasema asante sana Ishan, lakini andika namba yako maana nina namba mpya. Alizungumza Puli na kunipatia simu yake. Woi. Huku kushuka kwa Puli sio kushuka, ni kuporomoka walai. Imagine kutoka kwenye iPhone 15 mpaka kwenye kisimu kidogo kisoswadu. Nilimwandikia namba na kumpatia simu yake. Puli akaaga na kuondoka kwa amani kabisa. Asa Pili akasema kwamba yani unamwamini huyu msichana? Haya, ngoja mchukue tena Shemdaring. Walai mimi yani nitahamia upande wake, siwezi kuacha vinono viende. Ila Pili jamani. Aliongea Pili, lakini ni heri niangalie tu jinsi gani na toa msaada kwa Mama Amina, maana alimfaa sana kipindi ambacho nilikuwa naishi mtaani. Mida ya usiku nikiwa na Enzo wangu kwa utulivu wa hali ya juu sana. Nimuuliza kwamba tunaweza kuongea. Enzo akajibu bila shaka. Leo Amina alikuja. Amina ndo nani? Au namaanisha Pole. Alikuja kufanya nini? Na wewe ulimpokea? Hajakufanya kitu chochote kile? Hajaleta fujo hata kidogo? Enzo alijikuta akiniuliza maswali mfululizo. Ni wazi alikuwa na wasiwasi sana. Hakuna, amekuja kwa utulivu sana. Hata hivyo lengo sio hilo mume wangu, maana Amina anaumwa sana. Sasa kama anaumwa usiende hospitali. Huko alikokuja yani amekufuata wewe ni doctor ama? No, Enzo. Hasira za nini mume wangu? Lengo la Poli ni anahitaji sana msaada wako kwenye matibabu ya mama yake. Isha ni msubiri kwanza. Kwa hiyo Unataka kuniambia ni kwamba ni mimi nimsaidie Puli? Amesahau alikuwa kwenye mission ya kuniua. Mimi kumwacha uraiani sio sababu kabisa. Sikia, saizi ni usiku, nataka kupumzika. Enzo alichukua shuka akajifunika kisha akageukia upande wa pili na kulala. Unajua, hii sikuombi kwa niaba ya Puli, nakuomba kwa niaba yangu mimi. Enzo, nataka kujaribu kurudisha wema ambao amewahi kunitendea. Enzo alinigeukia na kunijibu ya kwamba sawa, kesho utaenda kumuona. Basi siku iliyofuata asubuhi na mapema, mimi na Enzo tukajiandaa na kwenda hospitali kwa ajili ya kumuona Mama Amina. Kiukweli Mama Amina alikuwa anaumwa sana. Tena sana tu. Tukapata muda kuzungumza na ndugu, lakini pia na Puli na daktari ambaye alikuwa anahusika na Mama Amina. Basi nikisema kuwa Enzo ni mwanaume na nusu, mwe mnanielewa bwana. Enzo alifanikisha kulipa bili zote za Mama Amina. Ilikuwa inafika milioni 3,200,000. Puli akasema kwamba asante sana Enzo, asante, asante sana Isha, ninakushukuru sana, Mungu abariki. Alizungumza Puli akiwa anatokwa na machozi tu. Enzo akasema ya kwamba sawa, uwe na maisha mema. Alizungumza Enzo kisha akanishika mkono na tukaondoka. Yaani Enzo hakutaka mazoea na Puli hata kidogo. Tukiwa njiani tunarudi nyumbani, ghafla nikajikuta nikipiga kelele na kumshtua kila mtu akiwemo dereva bajaji. Enzo akauliza, wewe nini shida? Enzo aliniuliza kwa jazba hali ya juu sana. Niseme ya kwamba mamdogo, Enzo mamdogo ameuawa. Nilijibu na kumpatia Enzo simu aweze kuona, maana ni taarifa niliyoona Instagram kwenye peji maarufu sana. Na alitangazwa kuwa ni mamangu mdogo aliyekuwa akininyanyasa. Basi nilisema ya kwamba dereva, twende Mikocheni sasa hivi. Safari ikabadilika na tukaenda nyumbani kwa mama mdogo na kukuta nyumba ikiwa kwenye uangalizi mzito. Siku mbili zilipita na hatimaye nikapatiwa ruhusa ya kumpumzisha mwili wa mamangu mdogo na kuzingatia mimi ndiye ndugu yake niliyebakia. Kuhusu mama mdogo na binti yake tayari wana maisha yao huko Marekani, kwani mama mdogo na mume wake walishaachana, na taarifa zote hizo nilipewa na Tuntu, msichana ambaye alikuwa akiuzwa kama mimi, ingawa yeye alipokea kazi kwa mikono miwili. Kikweli sijui ni roho mbaya au ni kitu gani, lakini msiba huo wala hata haukuniuma kabisa. Yaani niliona ni kama kitu cha kawaida tu. Wiki mbili zikapita tangu msiba baba mdogo kupita na maisha yangu yalikuwa yanaenda poa kabisa. Ikiwa ni kumbukizi yangu ya siku ya kuzaliwa, siku hiyo bwana niliweka kigoma cha uswazi na mziki mnene na gharama zote zilitoka kwa mwanaume wangu na nusu Enzo. Tukiwa busy tunasherehekea, ghafla gari ya Madam Glory ikafika na akashuka Madam Glory akiwa ameongozana na mume wake. Sasa bwana, muda huo mwenyewe mimi nilikuwa nacheza tu kwa furaha zote. Lakini sasa kitendo cha kumuona Madam Glory kiliharibu kila kitu. Niliona kabisa birthday yangu inaenda kuharibika, maana huyu mama hana jema hata kidogo. Enzo alisema ya kwamba nakuja. Alizungumza Enzo kisha kwa mwendo wa haraka sana akawafuata wazazi wake. Pili akasema kwamba shoga yangu, kazi unayo na hii familia kazi unayo. Alizungumza Pili, maana anamjua vizuri sana Madam Glory na drama zake za kila siku. Tadhani ni binti wa kidato cha pili. Baada ya kama dakika 5 hivi, Enzo akarudi na wazazi wake wakarudi ndani ya gari. Basi Enzo akasema kwamba tunaweza kuendelea. Alizungumza hivyo Enzo, nilimwangalia na kumuuliza kwamba wamekuja kufanya nini na wanaondoka wenyewe au wanaondoka na wewe? Wana mazungumzo na sisi na wanatusubiria mpaka tutakapomaliza shughuli yetu. Basi shughuli iliendelea msikilizaji, lakini mimi sikuwa comfortable kabisa. Yaani niliogopa hata kucheza muziki. Yaani nilishindwa kuenjoy kwa amani. Imagine kutikisa tu makalio mbele ya baba mkwe na mama mkwe, unawezaje? Nilipanga mziki wangu ukae mpaka saa 6 usiku, lakini nilipofika tu saa 2 usiku nilimuomba DJ azime mziki na aweze kuondoka. Na shughuli ikaisha kama hivyo. Basi nilienda kuwasalimia pale wazazi wa Enzo baada ya kuwakaribisha ndani kwangu na walikuwa tayari wako ndani. Waliitikia salamu. Madam Glory akauliza kwamba unaendeleaje? Kwanza nilishtuka sana walai. Yaani Madam Glory ndo akuniita mimi mwanae kweli? Maana alisema ya kwamba maraba mwanangu unaendeleaje? Tena ghafla tu.
Na hapo ni baada yani ya kila kitu kilichotokea. Nilibaki nikiwaangalia na kuwasikiliza wamekuja na jipya gani. Baba Enzo akasema, naona Enzo anaenjoy maisha uswahilini bwana, na amekuwa mzoefu sana. Aliongea hivyo babake Enzo akiwa na tabasamu kama lote usoni mwake. Muda wote huo Enzo alikuwa kimya, lakini ghafla tu akavunja ukimya na kuuliza kwamba mbona mnazunguka sana, mmekuja kufanya nini huko? Madam Gloria akasema, tumekuja kuwaona na kujua mnaendeleaje. Mmekuja kutuona? Mmekuja kutuona au kuniona? Najua chaguo langu hamlitaki, kwa hiyo hapa mmekuja kuniona mimi tu. Na kama sio kuniona basi kunichukua. Ngoja niwaambie kitu, mimi hapa ndo nimefika. Nyinyi mbaki tu na mali zenu. Sasa babake Enzo alijibu ya kwamba hicho sicho kilichotuleta kabisa. Enzo, ni kweli tumekuwa wazazi tunaokubana na kukusimamia sana, lakini ni kwa sababu tu tunakupenda sana na tunawaza sana juu yako. Mimi na mama yako hapa tumekaa, tumezungumza na tumekubaliana kuwa tuko tayari kumpokea Isha ni kama mkoo wetu. Macho alinitoka na kubaki nikimwangalia Madam Glory ambaye alionekana kuwa na furaha sana kwa wakati huo. Enzo alisema, msubirini kwanza, yani mnamaanisha mnachokizungumza ama? Enzo aliwauliza wazazi wake. Ni wazi kuwa hata yeye alishindwa kuamini kwa wakati huo. Madam Glory akasogea karibu yangu na kunishika mikono yangu yote miwili na kusema, Isha ni binti yangu. Nakumbuka mimi na wewe tulikuwa na mwanzo mzuri sana siku ambayo tulijuana. Nikuonesha upendo wa hali ya juu na haukuwahi kuwa fake hata siku na moja. Hapo katikati mambo yalivurugika tu. Nafikiri ni wasiwasi wangu tu kama mama juu ya kijana wangu ndio ambao umetutenganisha. Najua utanielewa mama yako na kunisamehe. Kwa hiyo nakuomba sana tuanze mwanzo upya. Baada ya Madam Glory kusema hivyo, alinikumbatia kwa nguvu sana akiwa analia. Ni wazi kuwa alijutia sana matendo yake mabaya dhidi yangu. Kiukweli kwa wakati huo mimi sikuwa na majibu sahihi ya kuwapatia. Nibaki nikiwashangaa tu na mimi sikuchangia mada hata kidogo. Baba mkwe akasema, nafikiri wacha sisi twende mpate nafasi ya kuzungumza, lakini nawaombeni sana sana tu mrudi kule nyumbani kwenu. Basi Enzo pia akatoka na wazazi wake na nikabaki tu mwenyewe. Nijiuliza kwamba mbona kama kuna kitu hakipo sawa. Sawa, Madam Glory na mume wake wamezungumza mambo mazuri sana juu yangu na Enzo, lakini mbona kama moyo wangu bado hauko tayari? Yaani ni kama moyo wangu ni kama ulikataa kabisa kuamini. Basi Enzo baada ya kuingia ndani alikuwa ni mwenye furaha sana. Akasema ya kwamba hatimaye naweza nikakupeleka nyumbani. Ishan, umeweza mama. Umeweza mke wangu, umeshinda upendo wa wazazi wangu na kupenda mwenzio. Enzo alikuwa na furaha sana na mimi sikutaka kuharibu furaha yake. So nilichofanya ni kumuigizia tu furaha ambayo sikuwa nayo. Mimi na Enzo tulizungumza mambo mawili matatu, kisha nikasimama na kumwambia kwamba nakuja. Basi moja kwa moja nikaenda chumbani kwa Pili ambaye ni shoga yangu wa huba kabisa huyo. Basi Pili akasema kwamba wewe mke wa mtu usiku huu chumbani kwangu jamani, au umeshakoroga huko? Pili aliniuliza. Nilitulia pale na kuanza kumsimulia kila kitu, maana yeye ndio mtu ambaye niko huru sana kuzungumza naye mambo yangu. Sawa, Pili ana uswahili mwingi sana, lakini yuko vizuri sana kichwani na anajua kuzungumza na mtu. Pili aliniuliza kwamba kwa hiyo mama mkwe wako ndio amekuja kukwambia hivyo leo? Nikasema ndio. Yaani sijui, lakini mimi nahisi kama sio kweli. Yaani sioni ule upendo wa kweli kutoka kwake. Pili alishusha pumzi ndefu, kisha akasema kwamba kiukweli siwezi kwenda moja kwa moja kwenye majibu, maana huwezi jua moyo wa mtu, na ndio maana wahenga walisema moyo wa mtu ni kichaka. Nikamwambia Pili, sasa Pili mimi nafanyaje mwenzio eh? Yaani nahisi ni kuchanganyikiwa, sijui ni kitu gani nafanya. Pili akasema sikia Ishani, si unampenda Enzo na anakupenda sana, fanya kama ambavyo mama yake anataka. Yaani cheza ngoma yake, lakini usijiachie sana. Watu wa hivyo waga hawawezi kujificha kwa muda mrefu. Nimwambia Pili, kwa unataka mimi nikubali kwenda kuishi kule kwa Enzo? Pili akasema ndio, Enzo ni mwanaume wako na anakupenda sana. Imagine ameacha maisha yake mazuri na yuko hapa anacheza mpaka vigoma kwa ajili yako. Huo ni upendo Ishan, na umebarikiwa kuwa na Enzo kwenye maisha yako. Mimi nachokiomba tu mpatie furaha Enzo. Basi nitabasamu na kumkumbatia Pili wangu kwa nguvu. Yaani mdada huyo basi. Siku ziliendelea kwenda na hatimaye mimi na Enzo tukafunga maamuzi ya kurudi ushuani kule kwa Enzo. Vitu vyangu vya uswazi vyote nikaviacha kwa Pili, maana lolote lile linaweza likatokea. Hatimaye miezi 8 ikapita huko mimi na Enzo, lakini pia na familia ya Enzo tulikuwa sawa kabisa.
Yaani Madam Glory alinipenda kuliko maelezo. Nikajikuta nikimwamini sana na kuamini kuwa ni kweli amebadilika. Ikiwa ni siku ya harusi yangu mimi na Enzo, ilikuwa ni siku ya furaha sana. Ndoa ya mimi na Enzo ilikuwa inafungwa saa 10 jioni. Ikiwa ni mida kama saa 8 mchana nikiwa saluni, mama mkwe alikuja akiwa na Suzi. Kikweli ilikuwa ni furaha ya hali ya juu. Kuna muda nilihisi yani kuwa ni ndoto, lakini kumbe ndio uhalisia. Yani baada ya kila kitu, baada ya mapigo na machozi mfululizo, leo hii ni ndani ya shera na kuwa mke halali wa Enzo. Ila pesa sio mwenzi wa halali. Yani saluni nilipelekwa kwenye chumba cha VIP. Yani ni mimi na wahudumu tu. Madam Glory alisema mnaweza kutupisha na mazungumzo na mkwe wangu kidogo. Basi kila mtu alitoka nje, hata Suzi pia alitoka nje. Madam Glory akauliza unajisikiaje? Aliuliza baada ya kuhakikisha kuwa tumebakia mimi na yetu. Nikamjibu kwamba sijui niseme kitu gani mama, lakini nasikia raha na amani sana. Yaani leo mimi na Enzo tunatimiza ndoto yetu kubwa. Mama akasema vizuri, mimi sina furaha kabisa na hii siku. Alijibu Madam Glory akiwa serious kabisa. Nilimuuliza unamaanisha nini unavyosema huna furaha? Madam Glory alicheka sana kisha akasogea mbele yangu akiwa na sura kauzu sana. Akasema Ishan, kumbe wewe nawe akili yako ni ukubwa wa kisoda tu. Yaani mimi nikupokee wewe kwenye familia yangu. Sijawahi kusubiri hii siku hata siku na moja. Sikuwahi kuwa na shauku na hii siku hata kidogo. Sasa baada ya kuambia hivyo nikaona sasa huyu mama anataka kunizoea. Na ananiona mimi ni kama toi lake na anaweza akachezea muda na saa yote ile. Kwa kujiamini sana nikasimama nikamjibu kwamba oh, kumbe ndio hivyo. Kumbe bado yani unitaki na utaki mtoto wako wewe na mimi. Madam Glory, bado hujachelewa. Bado kuna lisali moja tu, nenda kanisani alafu hakikisha hii ndoa inakatishwa. Ile sio unaniletea mdomo wako hapa. Madam Glory akasema nini wewe? Yaani Ishan, ndio unaniongelesha mimi hivyo? Unasahau kuwa mimi ni mama wa mume wako mtarajiwa? Nikasema ni mama yake wewe na sio mimi, na huwezi kuwa mama yangu hata siku na moja. Sasa utachagua ukavunje ndoa sasa hivi au ukae kimya kwa maisha yako yote yaliyobakia hapa duniani. Mshenzi mmoja wewe. Msikilizaji, kikweli huyu mama ni ameshanikaa kooni. Yaani angekuwa mate ningemtema tu ili anitoke na roho yake mbaya. Kwa hasira akatoka nje na watu wa kuniandaa wakarudi ndani na kuendelea na ratiba zao. Yaani kusema kweli huyu mama ameshanikaa kooni. Yaani angekuwa mate yani ningekuwa nimeshamtema ili anitoke na roho yake mbaya. Kwa hasira akatoka nje na watu wa kuniandaa wakarudi ndani na kuendelea kuniandaa. Kiukweli sikuwa sawa, furaha yangu ilipotea yote wakati mwenyewe nilikuwa nina vibe kama lote. Bi harusi mimi nilichachuka kabla huyu mama kuja kuharibu. Hatimaye muda ukawadia, nikatolewa saluni na kupelekwa kanisani. Ila hili swala la kutokuwa na wazazi linaumiza sana. Imagine Enzo anasindikizwa na wazazi wake kwenye hiyo event. Mimi nisindikizwa na Pili. Lakini pia sio Pili peke yake, bali baba mzazi wa Pili pia akasimama kama baba yangu. Nyie, hii familia ya cheni tu, naipenda sana. Enzo wangu alikuwa na furaha sana. Mdoto alikuwa yani ni kucheka tu. Alikuwa ananipa raha na kuna namna fulani hivi yani furaha yake ilikuwa inanipatia furaha pia. Na kujikuta sasa nikipotezea maneno machafu ambayo mama yake alinipatia saluni. Jambo likipangwa na Mungu hakuna mwanadamu yoyote yule ambaye anaweza akapangua. Hatimaye nikawa mke halali wa Enzo. Baada ya ibada kuisha, nikamsogelea Madam Glory na kuanza kumlingishia pete yangu, huku sasa nikimzomea. Kila mtu aliamini kuwa ni utani, lakini mimi na yeye ndio tulikuwa tunajua ni kitu gani kinaendelea kati yetu. Enzo naye ni kama wivu tu ulimvaa hivi. Akasogea nilipokuwa na mchokoza mama yake na kunikumbatia kwa nyuma. Basi mama Enzo akasema kwamba hongereni sana wanangu, hongereni mno. Alizungumza baada ya kumuona Enzo amefika. Kama familia tukapiga picha mbili tatu, kisha mimi na Enzo na wasimamizi wetu tukachukuliwa na kupelekwa hotelini kwa ajili ya kubadilisha nguo na makeup nyingine kwa ajili ya kwenda ukumbini. Sasa tulipoingia tu kwenye chumba cha hoteli, shoga yenu nikafunga mlango vizuri, kisha nikarudi na kumkumbatia Enzo kwa nguvu sana, na kwa mahaba hali ya juu nikaanza kutema cheche. Enzo mume wangu, najua kama nakupenda sana na unanipenda sana, lakini katika hii siku ya leo nataka ujue kuwa mimi naishi kwa ajili yako. Nataka ujue kuwa mimi Isha siwezi kuishi bila wewe. Nataka ujue kuwa kama kuna kuzaliwa mara pili, nitataka wewe uendelee kuwa mume wangu. Nakupenda mno sana tu.
Mama, moja ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa na mwanamke ambaye nitampenda sana. Na tangu nilipogundua kuwa moyo wangu umenasa kwako, nikaahidi kuwa lazima nisimame na wewe kanisani, na nafurahi sana nimeweza kulitimiza hilo. Isha ni madhaifu yetu yasije kuushinda upendo wetu hata siku na moja. Basi huyu kaka jamaa anazidi kunimaliza mwenzenu. Niseme kwamba huyu mtu wa makeup mbona aje sasa? Nizungumza baada ya mazungumzo yetu ya maana kuisha. Enzo akajibu ya kwamba nimemwambia asije, utaenda kumbini ukiwa hivyo vitu kawaida. Nini? Yaani mimi niende kumbini bila kupaka makeup? Labda sio mimi yani. Nataka kubaluza baba. Enzo akaniangalia, akatabasamu na kunisogelea karibu. Kwa sauti ya kolomo akasema ya kwamba nimemwambia achelewe kuja kidogo, nijionjee tunda langu la halali, maana lile la mwanzo lilikuwa haramu. Enzo, wewe ni mjinga sana, mniache bwana. Hapa penyewe nimechoka, sijui hata ni kumbini itakuwaje, alafu na wewe tena unataka kunipindua kweli jamani. Hem, tuheshimiane bwana. Nizungumza na kutoka kitandani na kwenda kukaa kwenye kochi. Na haikuchukua muda mrefu, mtu wa makeup na timu yake wakafika na tukaendelea na process. Kiukweli harusi ilifaana, sio mchezo. Yaani ukumbini kila mtu aliamini kuwa mimi na mama mkwe wangu ni tunapendana sana. Na ndio maana tunatambiana na kushindana. Kumbe ilikuwa ni vita baridi. Yaani mimi na mama mkwe tulikuwa ni kama mtu na mke mwenzie. Kiukweli natamani niwasimulie kila kitu lakini siwezi. Yaani siku ile ilikuwa ni ndefu sana na nilichoka mno mpaka nikalala pasipo kuoga. Mimi na mume wangu tulikaa hotelini wiki moja kisha tukarudi nyumbani. Hase mke wangu, niambie unataka honeymoon nikupeleke nchi gani? Wala hata usianze kujisumbua, mimi sitaki kwenda kokote pale. Lakini kwa nimewaza kuwa tukae kule kwa mama wiki mbili tu au mwezi mzima. Msikilizaji, nijibu kwa mahaba makubwa sana. Enzo alibaki akicheka tu, akiamini kuwa anataka kuwa karibu na mama yake. Kumbe sitaki kuwa mwongo. Yaani mimi niliandaa ni kama sijui kitu gani hivi. Nilitaka kumfanyia mama mkwe kitu ambacho sijata nikiwekeje yani. Nijitolea kumuonyesha mama mkwe uchizi na utaila wangu. Pasipo kupoteza muda, mume wangu akachukua simu na kumpigia mama yake na kumpa habari hiyo. Madam Glory akakubali. Siku iliyofuata mimi na mume wangu tukapaki nguo zetu na tukaenda kwa mama mkwe. Kwa mama mkwe kulikuwa kuna maandalizi mazuri tu. Jamani. Ilikuwa ni mida kama jioni hivi. Siku hiyo nilimwacha mama wa kazi, yani Mama Zena apumzike, huku sasa nikiahidi familia nzima kuwa nitaandaa chakula cha jioni. Mwanamke jiko bwana. Nikiwa sasa jikoni naandaa mambo mazuri, ghafla Madam Glory akaja. Alikuwa amesimama tu pembeni yangu, mimi nikabaki namwangalia tu. Nilimwangalia na yeye akaniangalia tu, nikamwambia vipi umemaliza kunishangaa? Nimuuliza Madam Glory maana alikuwa ameganda tu ananishangaa. Madam Glory akasema kwamba hivi unajiamini nini wewe kunguni mdogo? Nikasema kaa mimi kunguni mdogo, lakini harufu yangu kali sana na inakosesha amani kabisa. Madam Glory akasema mpumbavu. Yaani sijui umemfanya nini Enzo wangu. Yaani Enzo asikii wala haambiwi kuhusu wewe. Nikasema Madam Glory, hivi unajua maana ya kupenda na kupendana kweli? Mimi na Enzo tunapendana sana, tena sana tu. Najua wewe ni mhenga, lakini wacha nikukumbushe kuwa mliwahi kusema kuwa ndege wafananao huruka pamoja. Madam Glory alikosa hata cha kuniambia, akabaki akiniangalia kwa hasira tu, akachukua kitunguu saumu na kuanza kukatakata na kisu. Kitendo cha mimi kunusa harufu ya kitunguu saumu, nijikuta nikipata kichefuchefu cha ghafla. Nikatoka mbio na kwenda kwenye public toilet kwa ajili ya kutapika. Nilishusha pumzi ndefu baada ya kumaliza kutapika. Nikasema ya kwamba hii malaria sasa imeanza kuninyemelea. Nilizungumza huku sasa nikirudi kwenda jikoni, lakini ghafla Mama Zena akaropoka akasema malaria wapi wakati ni kijukuu cha Madam Glory hicho. Aisee, nilishtuka sana. Na sio mimi tu, kila mtu aliyesikia alishtuka. Enzo akanyanyuka kwenye kochi alipokuwa amekaa na kuja kuniwahi kwa shauku, akaniuliza kwamba Isha, ni wewe ni mjamzito? Nikamjibu sijui. Nilijibu na Mama Zena akadakia akasema kwamba nilimwambia Madam Glory tangu siku ile kanisani jinsi ambavyo ulikuwa umechoka choka, lakini hakuniamini kabisa. Enzo akamgeukia Suzy na kumwambia kwamba wewe MY hapo pharmacy niletee vipimo chap. Chukua vipimo vitatu. Kila mtu akashtuka na kwa pamoja akajikuta akiuliza vitatu. Suzy akatoka chapu na kwenda pharmacy.
Hapo sasa ndo nikakumbuka kuwa jikoni niliinjika mboga na haikuwa na maji ya kutosha. Nijikuta nikitoka mbio mbio na kila mtu sasa akanifuata nyuma nyuma, na nikakuta kuwa nimeunguza mboga. Nilisikitika na kuweka mikono kichwani baada ya kuunguza mboga yangu ambayo nilikuwa naipika vizuri tu mwenyewe. Madam Glory akasema ya kwamba wewe aliyekuambia ukimbie kiasi kile ni nani? Unataka kumsumbua mjukuu wangu? Alizungumza Madam Glory akionyesha kuwa na wasiwasi sana juu yangu. Nikajibu, jamani, niko sawa, najua kama ni mimba, ni kawaida tu mimba, mimba sio ugonjwa. Nilijibu na kugeukia jikoni nikitaka sasa kuendelea na mapishi yangu. Madam Glory akasema, wewe, hiyo sio mimba tu, ili mradi eti mimba, hapana. Yaani huyo ni mjukuu wetu wa kwanza. Huyo ni rafiki yangu mimi. Msikilizaji, yani walai Madam Glory alikuwa akinishangaza sana. Alionekana kujali sana kuhusu mimi kwa wakati huo. Madam Glory akasema kwamba Mazena, hebu endelea na mapishi alafu tengeneza juisi ya maembe. Weka pia na passion. Passion ziwe nyingi kwa ajili ya mkwe wangu. Alizungumza Madam Glory kisha akanishika mkono na moja kwa moja akanipeleka chumbani kwangu mimi na Enzo. Akaniambia pumzika hapo, ukitaka chochote niambie. Alizungumza Madam Glory na kutaka kutoka nje. Sasa nikasema kwamba hivyo maigizo yote ya kunijali yanasaidia nini ukiwa unanichukia? Madam Glory aligeuka na kujibu ya kwamba kwa sasa huwezi kunielewa. Kisha akatoka nje na kuniacha nikiwa na maswali mengi sana kwa wakati huo. Baada ya muda mfupi akaingia Enzo akiwa na vipimo vitatu vya mimba. Akasema haya, tuhakikishe sasa. Alizungumza Enzo na kunikabidhi vipimo. Baada ya kupima na kila kitu, hatimaye majibu yalionyesha kuwa ni kweli mimi ni mjamzito na mimba bado ilikuwa changa. Enzo alifurahi sana ise. Siku ziliendelea kwenda huku mimi na Enzo tukiendelea kukaa kwa Madam Glory. Yaani Madam Glory hakutaka kabisa nikae mbali na alikuwa akichukua uangalizi mzuri sana juu yangu. Siku moja nikiwa chumbani kwangu nimetulia, nikasikia mlango ukigongwa, nikajibu pita. Muda sasa akaingia Madam Glory akiwa na juisi ya kuongeza damu. Ila huyu mama anaekaeka. Yaani hapo ndio kwanza mimba na miezi miwili tu. Kuna namna ise. Kuna namna pia nilianza kuogopa kujaliwa hivi kwa Madam Glory. Yaani imagine eti mtu ambaye kila siku ni vita vita vita, ghafla tu anabadilika na kukujali sana. Na siku hiyo nikavunja ukimya na kumwambia Madam Glory ya kwamba kiukweli nakuogopa sana. Madam Glory akasema unaniogopa? Yaani unaniogopa kivipi? Sasa nilimwambia kwamba mtu weke maigizo pembeni Madam Glory na tuongee tu kweli. Tangu lini umeanza kunijali? Yaani tangu lini umekuwa mwema kwangu? Unaniogopesha sana, sidhani kama niko sehemu salama mimi na mtoto wangu. Sasa muda huo huo machozi yalianza kumtoka Madam Glory, na kwa huzuni na utulivu alisema ya kwamba najua una haki zote za kunichukia tena sana tu. Isha, naweza kusema kuwa mjukuu wangu amenibadilisha sana, lakini pia hii miezi ambayo umekaa hapo umenionyesha mengi sana. Nafikiri chuki zangu tu hazikuwa na sababu za muhimu. Walai nimetokea kuvutiwa sana na wewe sana tu. Najua ni kazi kuniamini, lakini huo ndio kweli. Chukua muda wako kisha fikiria kama unaweza kunisamehe kwa njia yoyote ile. Na ikikupendeza basi unaweza kaniita tu mama na sio Madam Glory. Hey, nyie huyo mama. Yaani leo hii anataka mimi nimuite mama. Na vile ile jina sijaliita muda mrefu. Da, Madam Glory akanyanyuka na kutaka kuondoka, lakini chap nikadaka mkono wake na kumuita mama. Madam Glory akageuka na kunikumbatia kwa furaha sana na akaanza kulia kwa sauti. Huu ndio ukawa mwanzo mpya wa upendo kati yangu mimi na Madam Glory. Yaani mimba tu na kukaa naye ndani ya miezi miwili tu tayari Madam Glory aliona tofauti wangu. Na kwa upande wangu msikilizaji, kama nakumbuka, nilitaka kuishi kwa Madam Glory kwa ajili ya kumkera tu na kumsumbua, lakini naona hali imebadilika. Kuna watu duniani wanaweza wakakuchukia kutokana na mitazamo yao tu na wanaoijenga kwenye fikra zao juu yako pasipo kufahamu undani wako, na ndio hicho kilichotokea kwa Madam Glory. Kwa upendo ambao tulitengeneza sisi kama familia, walai mimi na Enzo tulishindwa kabisa kurudi nyumbani kwetu. Tukajikuta kule kwa Enzo tukipangisha na kubaki kwa mama mkwe. Nyumbani kwa mama mkwe nilijiachia utadhani nyumbani kwetu. Nilidekezwa, yani utadhani mimi ndio mtoto wao wa mwisho mle ndani. Kwa upande wa Suzy ndio kabisa alinipenda kuliko maelezo. Suzy alihakikisha yani kila ananifanyia, yani kila muda ananifanyia kama massage. Kuna muda nilikuwa naona kama sasa namiliki dunia vile. Kwa upande wa urafiki wangu mimi na Suzy, wow, sijui hata niwaambie nini, lakini urafiki wetu ulikuwa ni mzuri sana. Siku hazigandi zilikimbia sana. Hatimaye mimba yangu ikatimiza miezi 7.
Kiukweli nilichoka mapema sana. Nilikuwa nikitembea kwa kujivuta sana na muda mwingi nilikuwa nahisi uvivu hali ya juu. Sasa ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku hiyo nyumbani kulikuwa kuna wageni, kwani Suzy alikuwa akitolewa mahari na mzungu wake ambaye walikutana huko chuoni. Si unajua tena mambo ya wasomi. Nyumba ilikuwa busy sana, yani kila mtu alikuwa anatokea kona yake. Sherehe ya mahari ilienda salama kabisa. Wenye pesa sio wenzetu ese. Baada ya mahari kutolewa pale, ikapita mwezi mmoja tu na wiki zake kama mbili, shughuli zingine zikashika nafasi, yani kitchen party, sijui send off na mambo mengine tu. Mzungu alikuwa hot sana, anataka bibi wake. Basi Suzy alisema ese wifi nitawamisi. Nikamjibu hata sisi tutakumisi sana tena sana tu, lakini lazima ukaanze maisha yako kipenzi. Na uzuri hapo Kenya sio mbali sana, tuna uwezo wa kuja kukutembelea na wakati mwingine hata wewe kututembelea. Basi niliendelea kuzungumza na wifi yangu huku sasa mambo ya makeup yakiendelea. Ndoa ya Suzy ilifanyika saa 8 mchana na saa 10 kila kitu ikawa kimekamilika. Picha zilipigwa za kutosha na alikuwa anapiga picha ni Nick ambaye ni shemeji yangu. Nimwambia kwamba bado wewe sasa sio kila siku tu unapiga picha za wenzio. Nick alisema ya kwamba nirahisishie basi kwa binti wa Swazi basi. Ila Nick huwa anapenda sana ni kumuita Pili kwa jina hilo la binti wa Uswazi. Ikiwa ni majira ya saa 4 usiku tukiwa saa kumbini, ghafla tu nikaanza kuhisi mambo ndivyo sivyo. Yaani kiuno kilianza kuniuma sana. Nilianza kuhisi huu ni uchungu. Niliweza kujua ni uchungu kwa kuwa Mama Zena alikuwa ameshanifundisha na kunielekeza mambo mengi sana. Nilijaribu kujikaza ili kusubiri sherehe iishe, lakini ilishindikana. Nikasema Enzo nipeleke nje nikapigwe na upepo. Enzo wangu wala hakuwa na shida, akanishika mkono tukatoka nje. Basi nilisema ya kwamba hebu muite Mama Zena kimya kimya tu tuwahi hospitali, siko sawa, hakikisha wapi wengine taarifa tusije kuharibu sherehe ya Suzy. Enzo wala kupoteza muda, haraka sana akaingia ndani na aliporudi akarudi na Mama Zena. Lakini pia tukapiga simu kwa mlinzi wa nyumbani na kumuomba tuletee vitu vyangu ambavyo niliviandaa kwa kujifungua. Uchungu, unauma walai. Lakini Mungu ni mwema sana. Yaani nilipofika hospitali na dakika 45 tu nikajifungua. Nesi alinipa taarifa ni mtoto wa kike. Aisee, niwachekeshe sasa. Muda wote huo wakati najifungua Enzo alikuwepo na alishuhudia kila kitu. Lakini mtoto alivyotoka tu mume wangu akazimia. Maana ameona mambo mazito. Mida ya saa 7 ilikuwa ni saa 7 hivi yes. Na hapo ni baada ya Enzo kuamka ndio tukapigia familia simu na kuambia kuwa tayari mgeni mpya wa familia amewasili. Familia yangu ni noma, ilifika mapema sana ikiwa na zawadi kibao, sijui hata walitoa wapi ukizingatia ni ilikuwa ni usiku. Suzy akasema sasa hapa nitaondoka kwa amani baada ya kumuona shangazi. Kuna muda nilikuwa yani unajua ni siamini kabisa kwamba nami naitwa mama. Upande wa Enzo alikuwa anaekaeka jamani. Yaani atulie hata kidogo. Kwa kuwa sasa nilijifungua salama na mtoto wangu alikuwa sawa kabisa, siku iliyofuata tukaruhusiwa na kwenda nyumbani. Maisha ya mama yakaama sasa. Kulala kidogo, kuhangaika sana. Na nisiwe mwongo, mtoto wangu ni mtu ambaye analia sana. Nashukuru Mungu familia yangu ilikuwa ikinisaidia sana. Mtoto wangu alikuwa akipendwa sana. Yaani kila kitu ndani ya nyumba ni Charity, Charity. Oh, sikwambia binti yangu anaitwa Charity. Yote yanawezekana kupitia Mungu na rehema zake. Msikilizaji, usichoke na usikate tamaa kupambania unachokihitaji. Lakini pia hakikisha kama chenyewe pia kinakuhitaji. Umesikia eh? Usije ukapoteza muda wako kupambania kitu ambacho huna uhakika na chenyewe kinakuhitaji. Pambania kitu ambacho una uhakika kwamba na chenyewe pia kinakuhitaji. Mpaka nilipofikia hapa sina la ziada kwako. Zaidi tu nikushukuru kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na Mungu akubariki sana jamani. Mtayarishaji Rita na aliyekusimulia Lucas Lumbasi, na stories zinazofuatia andaa bando lako na moyo wako. Wenye kulia mtalia, wenye kucheka mtacheka, wenye kufurahi mtafurahi, wenye kutukana mtatukana, na wenye kuamua kuandika ni limewashinda kwa nalo moyoni mtaandika sana kwenye comment. Mdoto alikuwa na Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.